Yanga ya nasa kile kiberenge. Mabosi wa Yanga wameishinda vita ya kwanza ya nje ya uwanja dhidi ya Simba baada ya kutumia saa 5 kuizidi ujanja na kumbakisha winga mpya Maxi Mpia Nzengeli aliyekuwa akizengewa na wekundu hao. Yanga kitambo ilikuwa inampigia hesabu ndefu winga huyo anayekipiga AS Maniema Union ya DR Congo, lakini dakika za mwisho wakati wanajipanga kumalizana naye, watani wao Simba nao wakamuibukia na kutaka kutibua dili na kulazimisha mabosi wa Jangwani kupambana kiume. Katika mahojiano hayo ya saa 5 ili kuhakikisha Maxi anatua Jangwani, Rais wa Yanga Injinia Hersi Said alikomaa na mwisho kufanyika kumnasa mchezaji huyo na kumpa mkataba miaka 2, na sasa ni uhakika msimu ujao atavaa uzi wa rangi ya njano na kijani kama sio nyeusi. Injinia Hersi ndiye aliyemaliza utata huo kwa kupitisha bajeti ya usajili wa winga huyo haraka kisha kusombwa kwake na kwenda kusaini mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia Yanga msimu ujao. Maxi ni rasmi msimu ujao atavaa uzi wa njano na kijani. Na chombo kimoja cha habari nchini kimekuhakikishia kwamba dili hilo la Yanga limelazimika kutumia zaidi ya shilingi milioni 400 kununua mkataba wake wa mwaka mmoja na klabu yake AS Maniema. Max alikuwa nahodha Maniema anayehesabika kuwa winga bora wa kulia aliyesalia kwa sasa katika ligi ya DR Congo, pia na ubora wa kucheza kama kiungo mshambuliaji na kupiga pasi za mabao. Winga huyo sasa anakuja kuchukua nafasi ya mkongomani mwenzake Tuisila Kisinda aliyemaliza mkataba wake wa mwaka wa mkopo akitokea RS Berkane ya Morocco na sasa atarejea huko. Mmoja wa mabosi wa juu wa Maniema amesema kwamba tayari wameshamaliza makubaliano na Yanga, akisema hatua ya ukaribu wa Hersi na bosi mkuu wa klabu hiyo Jenerali Gabriel Amisi Kumbo ndio kilichofanikisha usajili huo. Na nukuu kilichozungumzwa: unajua Yanga kitu ilichoizidi Simba ni kuwa na ukaribu na Jenerali Amisi Kumbo. Walipozungumza naye tu mambo yakaishi haraka, na usiku wa jana hapo mchezaji akaitwa na kusaini mkataba wa Yanga, alisema bosi huyo, na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, Yanga pia ilishatuma mkataba huo mapema, lakini Simba ilikuwa ndio inaanza mambo ya kuwasiliana nasi. Mambo yameisha sasa na Max atakuja hapo Yanga kuhakikisha kwamba hakuna shida kabisa, kila kitu kimeshamalizika, amesema mtoa taarifa huyo. Max mwenye umri wa miaka 23 alijiunga na AS Maniema tangu Agosti 2019. Amewahi kuwa mchezaji bora misimu miwili iliyopita ya 2020-2021, lakini amefunga mabao 5 na kuasisti 7 akiwazidi Makabi Lilepo na Masi Ngimbi aliyeingia kwenye fainali ya kuwania tuzo hiyo. Kutua kwa winga huyo ndani ya Yanga inamfanya aungane na Nickson Kibabage aliyetambulishwa rasmi hivi karibuni kama nyota mpya wa Jangwani. Yanga Jumatano alikuwa ya pipa kwenda kwenye sherehe ya uhuru wa Malawi ambapo inaadhimisha miaka 59 na siku hii ya leo atacheza na Nyasa Big Bullets. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka.